Haleluya.
Praise the Lord, praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya takatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Welcome back to part 2 of Jesus is the Way.
Karibu tena sehemu ya pili ya ujumbe huu, Yesu ni njia.
Hallelujah. Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Haleluya.
No man goeth to the Father but by me.
Amesema Yesu yeye ni njia, kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia yeye.
We were talking about the hallelujah, the children of God crossing the Red Sea and how they were all baptized in the cloud and under the sea.
Tulikuwa tunazungumzia jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wanakombolewa kutoka Misri, wakapitia chini ya wingu, ambaye ni Yesu Kristo alikuwa anawaongoza.
And that they all, not some. There's an emphasis there with the word all.
Yaani hapo kuna msisitizo kwamba wote
They all ate of that spiritual meat and drunk of that spiritual drink.
wote walikula chakula cha kiroho na kula yale kinywaji cha kiroho walichopewa na Mungu,
Hallelujah. And that was Christ.
ambaye alikuwa ni Kristo, wakilisha Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. As you listen to the lesson, take note.
Unaposikiliza ujumbe huu, hebu tengeneza notes zako mwenyewe.
The Lord said, if you seek me, you will find
Mungu amesema ukinitafuta utanipata.
me. We can find in the Word of God, we got a hiding place. We can find God there.
Unakuta katika neno la Mungu tutakutana na Mungu kwa njia tofauti.
But not only find God there, we can, hallelujah, by reading His Word, studying His Word, hallelujah, believing His Word, we receive, hallelujah, the Holy Ghost.
Unakuta kwa kusoma neno lake, wengi wengi wetu tutapokea Roho wake Mtakatifu.
Hallelujah. It will strengthen so many things in you spiritually.
Itaweka nguvu mambo mengi sana, kuimarisha mambo mengi sana ndani yako.
But God promised to provide our every need according to His riches and glory.
Kwa maana Mungu ameahidi kukutana na mahitaji yetu kutokana na baraka na neema zake ambazo ni huwa ni tele na ni nyingi sana.
God don't want us to have an evil heart of unbelief.
Mungu hataki tuwe na moyo usioamini.
Where I had illustrated in the part 1 about us separating ourselves from God, sinning before God, being a bridge too far.
Tunaona kwamba kujitenganisha na Kristo ni sawa sana daraja lililo mbali sana.
And what is a bridge?
Daraja ni nini?
A structure carrying a road,
Ni jengo lililojengwa linalowakilisha barabara, lililobeba barabara, njia,
a path, or it could be a railroad, it could be a canal crossing a river,
inaweka njia ya reli au mtaro unaovuka mto.
a ravine,
Haleluya, sijui neno la Kiingereza la hilo neno la Kiswahili, au kikwazo kingine chochote kusaidia mtu kuvuka.
or other obstacles. It'd be an obstacle. Hallelujah.
Haleluya.
And we don't want to be an obstacle to the Word of God that blocks anything that God is trying to do.
Hatutaki kuwa kikwazo kwa neno la Mungu kuvuka kutoka sehemu moja kumfikia watu.
Hallelujah. The songwriter said, if you can't help me,
Kuna mtu aliimba kwamba kama huwezi kunisaidia, tafadhali usinizuie.
please don't stop me. Get out of my way.
Tafadhali toka kwenye njia yangu, usifiche.
He said, because why? Why? Because you're on a path to righteousness. You want to do what's good in God's sight, and you don't want nobody hindering you.
Yaani wewe uko katika njia ya kumtafuta Mungu, unataka kwenda mbinguni, usikubali mtu akakuzuia.
Don't try to stop me.
Yaani neno huyo mwimbaji alikuwa anasema, yaani nina mwendo wa kwenda, ninaenda mwendo huo kwa imani, na nitakapofika mwisho nitaona uso wa Bwana.
I got a race to run, and I'm running by faith. And at the finish line, I'll see God's face. So run this race with patience.
Kwa hiyo kimbia mwendo huu kwa uvumilivu.
Hallelujah. Come on, Jesus. Come on, Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God, we got to run this race with patience.
Inabidi tukimbie mbio hizi kwa uvumilivu, kwa subira, wakati wote.
Hallelujah. But at the same time, believe God. Don't let there be a hallelujah, a gap between you and the Lord.
Yaani muda wote usikubali kwa kuna nafasi kubwa, yaani uko mbali na Mungu na Bwana.
You know, the Bible said, cleanse your hands, you sinners, and you double-minded. Hallelujah.
Biblia inasema safisheni mikono yenu nyinyi ambao mko kama ndumi la kuwili.
Draw nigh to God, and He will draw nigh to you.
Mkaribie Bwana naye atawakaribia.
Hallelujah. Just a closer walk with Jesus.
Haleluya. Yaani kutembea karibu na Yesu.
Jesus made a way.
Yesu ameshatengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
And you talk about a way.
Pambana.
Define way.
Njia maana yake nini?
A method. A method.
Ni kama njia, ni jinsi, namna,
Style, the word style.
staili,
Manner of doing something.
Jinsi ya kufanya kitu fulani.
Course of action.
Yaani ni mpangilio wa kufanya kitu fulani.
A plan.
Ni mpango, ni mbinu, ni utaratibu.
Strategy. Procedure. God had all of that.
Mungu ametengeneza yote hayo.
He had all of that in mind to redeem man back unto himself.
Alikuwa na nia zote hizo kumrudisha mwanadamu kurudi kwake.
After Adam and Eve had sinned in the garden, hallelujah, and ate of the tree of knowledge,
Baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi, wakala katika ule mti wa uzima, mti wa kweli.
that close communion, that walk with God in the cool of the day, it just was not there.
Yaani ule ushirika na Mungu wa karibu ulikuwa umeondoka, ukawa haupo tena, kwa sababu dhambi ilikuwa imeshaingia kambini.
Because sin was in the camp. But nobody in heaven and nobody in earth, hallelujah,
Lakini hakuna mbinguni, hakuna yote duniani,
hallelujah, could redeem man back unto God the Father but, hallelujah, the Lamb.
yaani hakuna mwingine angeweza kumpatanisha mwanadamu kurudisha uhusiano na Mungu isipokuwa mwana-kondoo.
God prepared a body, hallelujah. God prepared a body.
Mungu alitayarisha mwili.
For it is written, I come in the volume of the book to do thy will, O God.
Anasema nimekuja kutenda mapenzi yako e Bwana.
Hallelujah. And hallelujah. And God came down and hallelujah. And he dwelled among men and dwelled among us in flesh.
Yaani Mungu alikuja kwa wanadamu na akakaa pamoja nasi akiwa katika mwili.
The word of God said, making himself twain. Hallelujah.
Neno la Mungu nasema akajigawanya mara tatu
Reconciling the world unto himself.
kupatanisha ulimwengu pamoja naye.
God making himself two.
Mungu alijigawanyisha kama mara mbili,
But the confession of our Lord that me and my Father are one.
lakini akasema mimi na Baba yangu ni wamoja.
Hallelujah. And we are one in Christ.
Haleluya. Na sisi ni wamoja na Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he came down.
Akaja chini, akashuka,
Hallelujah. And hallelujah. And he made the way.
akatengeneza njia, akaponya wagonjwa, akafufua wafu, akaondoa mapepo.
He healed the sick, raised the dead, cast out devils. Hallelujah. He had, hallelujah, chose his disciples,
Haleluya. Akachagua wafuasi wake ambao walikuwa ni wafuasi wa Kristo, wanafunzi wake.
which became his apostles. Hallelujah. Thank you, Jesus. And he preached in the synagogue.
Akahubiri kwenye sinagogi.
Hallelujah.
Haleluya.
He made the sacrifice, the ultimate sacrifice on Calvary's cross.
Akafanya ile kafara kuu kuliko zote katika msalaba wa Kalvari,
Hallelujah. His passion, the shedding of his precious blood.
alipomwaga damu yake takatifu ya thamani.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth upon him shall not perish,
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili yule asiyeamini akaweza asipotee, anayeamini asipotee, bali apate uzima wa milele.
but have everlasting life. God made a way.
Mungu alitengeneza njia.
Hallelujah. And the middle partition in the temple was rent.
Haleluya. Tunaambiwa lile pazia lilipasuka sehemu mbili.
It was rent twain. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No more law,
Kukaa hakuna tena sheria,
but the New Testament in his blood.
bali ni agano jipya kwa damu yake.
For if you go to, hallelujah, 1 Corinthians, thank you, Jesus. Let's go to 1 Corinthians 11 and 17 through verses 34.
Ukienda Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia 17
And it talks about the Holy Communion of the Lord.
inazungumzia meza ya Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
1 Corinthians 17 through 34, and I just want to review what is there.
Na anataka kurudia kilichoko pale.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord, he had prepared an upper room with him and his disciples.
Mungu alitayarisha chumba kile yeye na wafuasi wake ya karamu wakati wa Pasaka Yerusalemu.
Hallelujah. During the time of Passover in Jerusalem. Because the Lord is our Passover.
Kwa maana kwa sisi Bwana ndiye Pasaka yetu.
Thank you, Jesus. But nevertheless, he sat down and the word of God said he took bread and he looked up to heaven, he prayed, he blessed. And he, hallelujah, and he gave it to his disciples. He said, take, eat. This is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me.
Unaona mstari wa 24, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
And that's verse 24. Verse 25.
25 inasema,
After the same manner, he took the cup, and when he had supped, he had drank, saying, this is the New Testament in my blood. This do ye as oft as you drink it in remembrance of me.
Na vivyo hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Verse 26.
26.
Verse 26, for as often as you eat this bread and drink of this cup, ye do show the Lord's death till he come.
Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Oh, hallelujah, hallelujah. Saints, let's never forget the sacrifice in which the Lord made for our liberty.
Watakatifu, tusisahau ile kafara ambayo Mungu aliifanya kwa ajili ya uhuru wetu.
If you're in bondage right now,
Kama umefungwa vifungo fulani wakati huu,
it's because you want to be in bondage.
ni kwa sababu yani wewe hujafahamu kwamba unabidi unaweza kufunguliwa.
If you got the Holy Ghost, you have liberty.
Kama una Roho Mtakatifu una uhuru. Elewa hivi.
For he whom the Son set free is free indeed.
Neno la Mungu linasema yule ambaye anawekwa huru ni huru kweli.
God don't want his people to be be as the bondwoman, but to be as the free.
Mungu hataki watu wake wawe wafungwa, bali wawe huru.
We are the children of God, and we are the children of the free.
Sisi ni watoto wa Mungu ambaye ni Mungu wa uhuru.
If you have it, you want to eat, you're hungry. The Bible say, the Word of God say here concerning Holy Communion,
Mungu hapa anazungumzia kuhusu komunio takatifu.
eat at home.
Unaweza ukala nyumbani.
Oh, this unleavened bread, it's not just a cracker.
Yaani yule mkate unapewa sio tu ni biskuti fulani.
Oh, this hallelujah, this fruit of the vine is not, hallelujah, just a little bit of juice.
Tunda la mzeituni sio tu ni juisi ya kawaida.
And those that have used real wine for, hallelujah, as, hallelujah, the shed blood of Christ, you're in error.
Wale ambao wanatumia mvinyo kabisa yenye pombe huwa wanakosea.
Because even the Bible, you will cause them to stumble at the word and being drunk. Because some people, they don't drink. But in taking that real wine, you will cause them to, hallelujah, to stumble at the word and being drunk. And that's a sin before God.
Unakuta wengine hawajazoea kunywa pombe, unakuta unasababisha watu wanalewa, wanamkosea Mungu.
Because also, whether it's Old Testament or New Testament, no drunkard should enter into the kingdom of God.
Kwa sababu Agano Jipya na la zamani linasema hakuna mlevi atauona ufalme wa mbinguni.
So I'm not going to, if I'm taking Holy Communion and you're serving Holy Communion, you're serving real wine, you're going to cause me to sin before a holy God, and that's not going to happen.
Unakuta mtu hajazoea kunywa pombe, anapewa mvinyo kanisani ambayo ni mvinyo yenye pombe, unakuta anamkosea Mungu, analewa, anamkosea Mungu.
If it's not unleavened bread, I don't want it.
Kama ni mkate ule ambao umechachuliwa haufai,
We got to do things God's way.
ambao umeumuliwa na hamira.
When we cut corners and do things our way, we err.
Tufuate jinsi Mungu alivyoagiza.
We're in error and we're wrong.
Tunakuwa tunakosea tusipofanya, na hakuna baraka ndani yake.
And there's no blessing in it. But as often as you eat this bread and drink of this cup, you do show the Lord's death till he come. Remember Calvary.
Kumbuka Kalvari, tumeambiwa tukinywa ili mwili wake, tukila mwili wake na kunywa damu yake, hadi tunapata uzima wa milele.
Hallelujah. We sing a song, Jesus, I'll never forget what you've done for me.
Kuna mwimbo tunauimba, Bwana Yesu sitasahau yale ulionitendea.
Jesus, I'll never forget how you set me free.
Bwana Yesu sitasahau jinsi ulivyoniweka huru.
Jesus, I'll never forget how you brought me out.
Mungu sitasahau jinsi ulivyonitoa.
Jesus, I'll never forget. Never. I'll never forget.
Mungu sitasahau kamwe.
Hallelujah.
Yesu sitasahau kamwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mercy, God. And if you take Holy Communion,
Bwana Yesu atuhurumie. Na kupokea komunio takatifu.
let's go down to verse 29.
Mstari wa 29.
For he that eat and drink unworthily, eat and drink damnation to himself, not discerning the Lord's body.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua ule mwili.
Verse 28 before that said, let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukikwea kikombe, kukinywa kikombe.
If you take Holy Communion unworthily,
Ukichukua komunio takatifu bila kustahili,
number 30, it says, verse 30 said, for this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. Many get sick and they die.
tunaambiwa mstari wa 30, kwa sababu hiyo Wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa na kadhaa wamelala.
So the word of God say, number 30, it said, wherefore, my brother, if you come together to eat, tarry one for another.
Inasema kwa sababu hiyo, samahani. Which 33, okay.
Number 33, please.
Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanipo mpate kula, mgojaneni.
Number 34, and if any man hunger, if you want to eat, you're hungry, okay, let him eat at home, that ye come not together unto condemnation. What is condemnation? Sin. And the rest will I set in order when I come.
Anasema mtu akiwa 34, akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu, na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza.
Like I said, don't come with the mindset that you coming for a meal or you just doing it out of show and you just trying to fit in and all that. Let a man examine himself. If you know that hallelujah, you're not right with God, it's things that you need to confess before God. You need to apologize for this. You need to apologize for that. You need to make it right before you come to the altar of God, before you partake of his broken body and shed blood, because many get sick and it's some that die.
Yaani kama unaona hauko sawa kiroho, ni afadhali ukiri na kutubu uwe sawa na Bwana kabla ya kusogelea kushiriki meza ya Bwana. Kwa maana hiyo wengi wanaodharau hili unakuta wengi wanapatwa na mauti.
So we explain, hallelujah, how they murmured and complained in the wilderness.
Tumezungumza jinsi walivyolalamika na kunung'unika nyikani.
Before they, when Pharaoh wanted to get his people back, when Moses took them to the Red Sea, they murmured and complained then.
Unaona Farao alivyokuwa anajaribu kuwatafuta kuwarudisha, walinung'unika sana.
But Moses told them, be still and see the salvation of the Lord.
Musa akawaambia watulie wauone ukombozi wa Bwana,
And the Red Sea was parted.
na ile bahari ikagawanyika.
Hallelujah.
Haleluya!
The salvation of the Lord.
Mkombozi wa Bwana.
Hallelujah. Isaiah,
Isaya,
and you Ezekiel,
Ezekieli
and you have Elijah
na Elijah, Elisha.
and Elisha. Okay, we talking about Elijah and Elisha.
Tunazungumzia Elijah na Elisha.
Elijah, before he left, the prophet said, oh, he leaving here, he going. And Elisha said, no, I'll be with you. He said, I'm not going to leave you. And then here it is, Elijah, he throw his mantle out on the Jordan, and it parted like the Red Sea, and they walked across on dry land. And Elisha looked, and he said, may I have Elijah said, what is it that you want before I leave? I'll grant it unto you. And Elisha said that I may have a double portion of your anointing. Hallelujah, that I can serve God better. Hallelujah. And he said, it's not impossible, but I tell you what, if you watch me leave, I'll give it to you. If you don't, you won't receive it. And here it is, a chariot of fire come from heaven. Hallelujah. And took Elijah up to heaven. Hallelujah. On express. Thank you, Jesus. And Elisha looked up.
Haleluya.
Hallelujah. And he picked up the mantle of the man of God. And he said, Lord, if you be with me, hallelujah, like you was with your servant Elijah, I need to know, God. I need you to give me a sign. And he took the mantle and he struck the water of the Jordan, and it parted, hallelujah, like the Red Sea.
Amen.
That was God's confirmation that I'm with you. Hallelujah!
Haleluya. Haleluya. Anazungumzia kisa cha Elijah na Elisha, jinsi ambavyo Elijah alitumia ile nguo kupiga mto Yordani ukagawanyika. Na Elisha alikuwa anajua Elijah atakuja kuchukuliwa, na akasema mimi nitajitahidi niwe nawe mpaka dakika ya mwisho, na ninahitaji kupata upako wako mara mbili upako wako. Na aliona vile alivyopiga maji. Kwa hiyo alivyonyakuliwa Elijah na gari ya farasi, akaangushiwa ile nguo, naye akajaribu kuhakikisha kama Mungu kweli yuko pamoja naye.
The reason why I Give you this example, especially with Elisha asking the Lord, is he with him?
Sababu nakupa mfano huu,
Will you grant him the same power?
yani na Elisha aliposema, je, umenipa nguvu kama ile?
The Lord said, make your request known unto him. Let your request be known unto God.
Mungu ametuambia tu haja zetu na zifahamike kwake.
Amen. Ask God.
Haleluya.
Ask him.
Muulize Mungu, muombe.
Gideon, ask God, Lord, if this be right, let this wool be wet this day and let the ground be dry.
Mnakumbuka Gideoni alitaka uhakiki, je, kama nani utandu wa asubuhi ni utandu umande utokee hapa au usitokee?
And Lord, be patient with me, Lord. I don't mean to be repetitious or anything. I want to do this right. And the next day, Lord, let this wool be dry, but let the ground be wet.
Right. Akasema Mungu naomba unisamehe, lakini nataka kuhakikisha. Akaendelea tena kuomba lile ombi la ule umande.
Joshua, Lord, hold back the sun so we can win this battle for you, Lord. Hold back the sun from going down so we don't have to fight in the dark, that we can fight in the light. And God hearkened unto a man.
Unaona, Joshua aliomba jua lisimame ili waweze wasipigane kwenye giza, ili washinde ile vita vya Bwana, na Mungu alimsikiliza mwanadamu. Jua likasimama.
Moses, Lord, if it, hallelujah, if it be, hallelujah, if it be 50 righteous, he went all the way down to 10. If it be 10 righteous in Sodom, would you have mercy on them, Lord?
Musa aliuliza kuhusu Sodoma, je, wakibaki hata 10 utaacha kuichoma?
Right? And the Lord said, if it be 10, I'll have mercy.
Mungu akasema kama wamebaki 10 nitatoa huruma, rehema.
Having a talk with Jesus makes it right.
Yaani kuongea na Bwana Yesu hutengeneza mambo yakawa sawa.
Hallelujah. Talk to the Lord.
Haleluya. Ongea na Bwana.
Lord, David, hallelujah. Lord, will you deliver the Philistines into my hand? You go down and pray and ask God for victory. Hallelujah, over your circumstances and situations. He will make a way.
Wewe endelea kumwomba Mungu atengeneze njia katika tatizo lako unalopitia.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus will make a way. He's a way maker.
Mungu ni mtengeneza njia, atatengeneza njia.
Miracle worker.
Ni mtengeneza miujiza, ni mtunza ahadi.
Promise keeper. God of a most high God.
Ni Mungu wa miungu.
Worthy is the Lamb that was slain for the sins of the world.
Anastahili mwanakondoo aliyekufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu.
Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord. So you talk about that baptism unto Moses.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Tunazungumzia ubatizo wa Musa.
Hallelujah. That baptism unto Moses there at the Red Sea.
Ubatizo wa Musa katika ile bahari.
You look at John the Baptist, the baptism of repentance in John the Baptist. He said, I indeed baptize you with water, but he that come after me will baptize you with the Holy Ghost,
Ubatizo wa Yohana alisema anabatizwa kwa maji, bali yule anayekuja nyuma yake anabatizwa kwa Roho Mtakatifu,
whose fan is in his hand, and he will purge his floor.
ambaye anakuja na kile kifaa cha kusafisha.
Hallelujah.
Haleluya.
That wheat will be put in the garden, but the calf will be burnt with an unquenchable fire.
Yaani kwamba makapi yatachomwa kwenye moto ambao hauzimiki.
John the Baptist said the axe is laid at the root of the tree.
Yohana Mbatizaji alisema shoka liko katika shina la mti.
Any tree that don't bring forth good fruit going to be hemmed down and cast into the fire.
Ule mti ambao hauzai matunda utakatwa na kutupwa kwenye moto wa milele.
If you got the Holy Ghost, and if you are spiritual minded,
Kama una Roho Mtakatifu na kama una ufahamu wa kiroho, yaani huu sio fumbo kwako.
it's no parable to you. It's holiness or hell.
Ni kwamba utakatifu au jehanamu.
It's holiness or hell.
Ni utakatifu au jehanamu.
Follow peace with all men, holiness without no man shall see God.
Tumeambiwa tutafute amani na watu wote. Bila utakatifu hakuna atakayemuona Mungu.
Jesus made a way.
Yesu alitengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's a way, Isaiah 35:8.
Isaya 35 mstari wa 8.
Look it up. It's a way of holiness.
Ni njia ya utakatifu.
And that way of holiness, that way to heaven, no unclean, no human will enter into heaven.
Na njia hiyo hakuna aliye mchafu ambaye sio mtakatifu ataenda kuiona mbingu.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, na wale wamwabudio wanapaswa kumwabudu kwa roho na kweli.
So let us go to Hebrews 3, 7 through 12.
Twende Waebrania 3
Thank you, Lord.
mstari wa 7 na kuendelea mpaka 12.
The Lord is good. The Lord is worthy to be praised.
Haleluya.
Thank you, Lord. Hebrews 3,
Waebrania 3
and starting at verse 7.
kuanzia mstari wa 7.
Hallelujah. Wherefore, as the Holy Ghost say today, if you will hear his voice, harden not your heart.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake,
Harden not your heart as in the provocation in the day of temptation in the wilderness.
msifanye mioyo yenu migumu, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa.
So as the Holy Ghost said, as Jesus said, because Jesus, he's the Holy Ghost. Hallelujah.
Yesu yeye na Roho Mtakatifu ni wamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
God in creation, Son in redemption, Holy Ghost in the church.
Mungu katika uumbaji, Mwana katika ukombozi, Roho Mtakatifu katika kanisa.
He is the Word.
Yeye ndiyo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, the Word became flesh and walked among men.
Kumbuka neno likawa mwili na likatembea katikati ya wanadamu.
That Word is Christ.
Na neno hilo ni Kristo.
Christ Jesus, our Lord.
Kristo Yesu Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
I know I'm telling the truth.
Ninajua ninasema ukweli.
We're to tell the truth and lie not.
Inabidi tuseme ukweli na tuseme uongo.
If you live in according to the truth of God, you should rejoice.
Kama unaongea sawasawa na ukweli wa Mungu, inabidi ufurahie.
Romans 8:1, for there therefore is no condemnation to them that be in Christ Jesus, that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Warumi 8 mstari wa kwanza inasema hakuna hukumu kwa wale wanaotembea katika roho na sio katika mwili.
No condemnation, no sin to them that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Hakuna dhambi kwa wale ambao hawafuati mwili bali wanafuata roho.
Hallelujah. For the Lord is spirit and he is life.
Haleluya. Kwa maana yeye Mungu ni roho na yeye ni uhai, ni uzima.
Number 10. Wherefore I was grieved with this generation and said, they do always err in their heart, and they have not known my ways.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawa kuzijua njia zangu.
So, number 11, so I swear in my wrath, they shall not enter into my rest.
Na kama nilivyo hapa katika hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Who is saying this? The Lord is saying this.
Nani anasema hivi? Bwana alisema haya.
Remember, I started in verse 7. The Holy Ghost said, today, if you will hear his voice, harden not your heart.
Kumbuka mstari wa 7 tumesema Roho wa Mungu amesema, ukisikia leo kweli hii, usifanye migumu moyo wako.
God ain't trying to tell you anything. God is talking to you.
Mungu anasema nawe.
He's being merciful.
Anakuwa ni mwenye rehema.
These temptations that we getting involved with, God is showing us new mercies, and hallelujah, he has made a way of escape for you to, hallelujah, to come out of your sin and be saved.
Yaani Mungu anatengeneza njia kutoka kwenye dhambi ukaokolewa.
Through Acts 2:38.
Matendo ya Mitume 2:38.
Hallelujah. To repent and be baptized, all of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Haleluya. Ukatubu na kubatizwa kwa ondoleo la dhambi na utapokea Roho Mtakatifu.
We got to repent. We got to turn around from our ways and turn to God.
Inabidi kutubu kutoka na njia zetu za dhambi tukamgeukia Bwana.
And if you don't, you will die in your sin.
Usipofanya hivyo utakufa kwenye dhambi.
For a while, Jesus said you must be born again.
Tumeambiwa lazima tuzaliwe mara ya pili.
You can't, unless you're born again of the water and of the Spirit,
Usipozaliwa katika maji na Roho,
you cannot see the kingdom of God.
hutauona ufalme wa mbinguni.
You cannot enter the kingdom of God.
Hutaingia ufalme wa mbinguni.
You will be an outcast.
Utakuwa nje.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be without the gate.
Utakuwa nje kabisa ya gate.
Without what gates? The gates of heaven.
Gate. Yaani milango ya mbinguni. Utakuwa nje ya malango ya mbinguni.
Amen. Anyway.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So the Lord said, I swear in my wrath that you will not enter into my rest. And the man of God, Paul, is saying, he said, take heed, brethren. The man of God is saying, take heed, brethren, lest there be in you any evil heart of unbelief in departing, leaving, departing from the living God.
Yaani anaonya hapa.
Oh, hallelujah.
Angalieni Ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Hallelujah. Let the word do the work.
Wacha neno litende kazi.
The word of God said, prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Neno la Mungu linasema hakikisha jinsi Mungu alivyo ndani yako ili usije ukahukumiwa.
The word of God is proving what I said earlier as being correct.
Neno la Mungu linahakikisha mapema kwamba ni sahihi.
And what I'm saying is lining up with the word of God.
Anachosema kinaendana na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm speaking truth.
Anazungumza kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Master.
Asante Yesu.
So take heed, brother, lest in you be an evil heart. God called unbelief evil.
Yaani neno la Mungu anasema yaani ile kutokuamini ni moyo mbovu.
Here it is, a man brought his child that was lunatic, crazy in his mind, doing things, throwing himself in the fire and in the water.
Yaani mtu alileta mtoto wake ambaye alikuwa anajitupa kwenye moto, amepagawa na mapepo.
He brought him to his disciples. They couldn't do anything with him, so he brought him to the Lord.
Akawaleta kwa Bwana.
And the man rehearsed the matter and told the Lord that he brought him to his disciples, but they couldn't help him.
Unaona, akawaleta kwa wafuasi wa kuweza kumsaidia.
If you believe, the man said, Lord, I believe, but help my unbelief.
Yaani akasema ninaamini lakini nisaidie imani yangu ambayo haiko imara.
And Jesus healed the young man. The word of God said in Matthew, he cast the devils out.
Yesu akaweza kuondoa yule pepo.
But after the son was healed, the disciples went to him privately and said, well, why couldn't we cast him out?
Yaani wafuasi wakasema kwa nini sisi tulishindwa kumkomboa, kumfungua huyu mtoto?
In the book of Matthew, the Lord of God said, the Lord said, it's because of your unbelief.
Mungu akasema ni kwa sababu ya kutokuamini.
But he made it clear that these things are done through fasting and prayer.
Kumbuka haya yanaweza kutimia kwa kufunga na kuomba.
Saints, as the Lord suffered, arm yourself likewise.
Jinsi ambavyo Mungu alivyoteseka na sisi tujifunge mkanda hivyo hivyo.
They talked about him. They rejected him.
Walimsema, walimkataa, walimlaani,
They cursed him. They looked for something out of his mouth to accuse him.
walitafuta kitu cha kumshtaki,
Hallelujah. They try to kill him, throwing him off a cliff.
walijaribu hata kumrusha kwenye jabali aanguke afe.
But he kept healing the sick, raising the dead, casting out devils, preaching the word.
Lakini anaendelea kuponya magonjwa, kufufua wafu na kuondoa mapepo na kuhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
And giving to his people, feeding his people.
Naweza na kulisha watu wake.
And the ultimate that he done of the work that he did was to sacrifice his blood for the sins of the world.
Naweza kutoa sadaka ya damu yake kwa dhambi za ulimwengu.
I say this because in making full proof of your ministry,
Ninasema haya kwa ajili unapohakiki kwamba huduma yako iliyo ndani yako,
or just living saved as a saint, a child of God.
au unapojitahidi kuishi kama mtoto wa Mungu aliyeokoka.
No matter what you may endure and encounter from day to day,
Haijalishi unakumbana na matatizo gani siku hadi siku, Yesu atatengeneza njia.
Jesus will make a way.
He is the way, yeye ni njia.
You don't have enough food in your home?
Hauna chakula nyumbani kwako,
You pray and ask God for an increase.
omba Mungu akuongezee.
You set your knife, your fork, and your plate,
Weka sahani, weka kijiko tayari mezani, msubirie Bwana.
and you wait on God. So many times people have came with bags of food and some money to put in people's hands, the people of God's hand, and they had a testimony of where they were lacking, God gave them increase.
Haleluya. Wengi wamepata miujiza ya jinsi hii na Mungu akawapa ongezeko.
You sick in your body.
Unaumwa,
The doctor is not giving you any hope for this terminal illness that you have.
daktari hakupi jibu la ugonjwa ulionao.
Sure, he gives the doctors, he give them knowledge and so forth, but you know what? You got to stretch beyond the break.
Unatakiwa uwe na imani zaidi, kwa sababu kuna wakati madaktari wanafikia kikomo.
You got to lift up holy hands and call on a living God that can heal your body.
Inabidi uinue mikono mitakatifu umwitie Mungu aliye hai, anaweza kukuponya.
For the word of God will heal of all our infirmities.
Kwa maana neno la Mungu linaponya magonjwa yetu yote.
The word of God will heal of all our diseases.
Neno la Mungu linaponya magonjwa yetu yote.
That is God's promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
But blessed are those that believe and have not seen.
Wamebarikiwa wale ambao wanaamini na hawajaona.
God wants you not only to be faithful, but he wants you to have faith and believe God.
Mungu anataka uamini na kumwamini Mungu na uwe na imani.
Hallelujah. We had number 12. No, number 13.
It said, but exhort one another daily, while it is called today, lest any of you have hardened or hardened or be hardened through deceitfulness of sin.
Yaani kwamba tuendelee kupeana moyo ili watu wasije wakadanganyika na dhambi.
Greet one another. Huh?
Wasalimiane wenyewe kwa wenyewe,
Be friends with one another. Be on one accord with one another.
kuwa wamoja moja baada ya mwingine.
Not just tomorrow, but today.
Yaani sio kesho, leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're going to move on. Hallelujah. John 3, 10.
Endelea.
Yohana 10:9.
Yohana 10:9.
Thank you, Lord. We thank you, Lord, for your word.
Asante Yesu. Asante kwa neno lako Mungu.
Hallelujah. I feel stronger.
Haleluya.
I feel good in Jesus.
Yaani anajisikia vizuri katika Yesu.
I hope you feel good in Jesus.
Anatumaini na wewe unajisikia vizuri kusikia neno hili katika Yesu.
Hallelujah. It's good to know that it's good to have hope.
Ni vizuri kuwa na tumaini.
That hope is in Jesus.
Na tumaini hilo liko katika Yesu.
A hopeless and faithless generation that don't have anything, what the enemy talk to them and they commit suicide and they do things to hurt themselves and they cause themselves, hallelujah, to lose.
Unakuta wengi wanakosa tumaini, unakuta wamejidhuru na kuondoa maisha yao.
They cause themselves to be lost.
Wanasababisha wapotee.
And this is what the Lord say in John 10:9.
Yohana 10:9, Bwana anasema,
Jesus said, I am the door.
mimi ni mlango.
By me, if any man enter in, he shall be saved and shall go in and out and find pasture.
Nitasoma tena katika jina la Bwana. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
The 10th verse, let's read that.
Mstari wa 10.
The thief cometh not but to steal and to kill and to destroy.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Jesus said, I come that ye may have life and have it more abundant.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Number 11, the Lord said, I am the good shepherd.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
The good shepherd give his life for the sheep.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Thank you, Lord, for giving your life, hallelujah, for our sins.
Asante Yesu kwa kutoa maisha yako kwa dhambi zetu.
Thank you, Lord, for being a God of a second chance.
Asante kwani Mungu wa nafasi ya pili.
Thank you, Lord, for your mercy endure forever.
Asante kwa maana rehema zako hudumu milele.
See, the hireling the Bible talks about, Jesus said, don't look after the sheep.
Unaona, mchungaji mbaya hachungi kondoo vizuri.
A hireling is somebody for hire, somebody like a mercenary, somebody that worked for a company. You know, they drive the company car, they work in the company building, they working for a paycheck, and I ain't going to do no more than I have to do.
Yaani mwajiriwa yeye anafanyia kazi tu kwa ajili ya pesa.
But Jesus said, freely given, freely received.
Yesu anasema kimepokelewa bure na kinatolewa bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank God that salvation is free.
Asante kwamba wokovu ni bure.
And Revelations 22:16 through 17.
Ufunuo 22:16 na 17.
Let us let the Lord speak to our heart.
Hebu turuhusu Bwana aseme na moyo wetu.
I, Jesus, have sent mine angel to testify unto you these things in the church.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
I am the root and the offspring of David and the bright and morning star.
Anasema mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
And hallelujah. And the spirit of the bride said, come.
Na Roho na bibi harusi wasema njoo.
And let him that hear say, come.
Naye asikiaye na aseme njoo.
And whosoever will, let him take of the water of life freely.
Naye mwenye kiu na aje.
Hallelujah. The water of life.
Haleluya. Maji ya uzima.
Hallelujah. In him, the Lord said, will come out of him, hallelujah, a well of living water.
Yaani tumeambiwa kupitia yeye tutapata maji ya uzima.
Hallelujah. That rock that they drunk from was Christ.
Vito vya uzima, maji ya uzima.
Let you that you would drink of that water freely. That, hallelujah, of that to partake of his broken body, shed blood, to have Christ in your life and be saved and have the promise of eternal life.
Yaani ukiwa na Kristo ndani yako Utaweza kuokolewa na utapata uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
We just want to thank you for being with us today.
Tunashukuru kwa kuwa nasi siku ya leo.
Hallelujah. Find a place where they baptize in Jesus' name for the remission of sin.
Tafuta mahali wanapobatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
That you will receive the gift of the Holy Ghost.
Usubirie na umwamini Mungu kupokea Roho Mtakatifu, na kwenye on our channel they can get more information about that.
Yes. And Jesus said, he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned.
Yesu amesema yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa, yule asiyeamini atahukumiwa.
So please, when he said, as the Holy Ghost said, when you hear his voice, harden not your heart, not tomorrow, but today. The day is the day of salvation.
Haleluya. Yesu amesema leo ukisikia neno hili usifanye moyo wako mgumu.
Remember the message.
Kumbuka ujumbe.
When you're during the week, try to review.
Katika wiki hii hebu unairudia na kuitafakari.
And please remember that Jesus is the way.
Tafadhali kumbuka Yesu ndiyo njia.
God bless you, sir.
Mungu mbarikiwe watakatifu.
Peace be unto you.
Amani iwe nanyi. Haleluya.